Nikuletee madhara ya roho ya mazoea kwenye maisha ya kwako binafsi, ama kwenye maisha yetu, ama kwenye mwili wa Kristo ambao ni kanisa lake. Yapo madhara, mpendwa msikilizaji, ya roho ya mazoea katika maisha yetu endapo tutaenenda na kuishi katika hali ya mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la kwanza ambalo ni madhara kwa maisha ya mtu binafsi na kwa kanisa unapotembea na roho ya mazoea. Jambo la kwanza, roho ya mazoea inakutengenezea mazingira ya kujitegemea badala ya kumtegemea Mungu. Hiyo ni shida kubwa sana mbele za Bwana. Mungu anatuelekeza na anatufundisha tumtegemee yeye. Hata kama tuna akili, tuna ujuzi, lakini Mungu ni wa kwanza. Lazima tufike kwake, tutake msaada kwake. Biblia inatufundisha tusitegemee wala akili zetu. Mungu anabaki kuwa Mungu kwenye maisha yetu. Hata kama tuna ujuzi, hata kama tuna utaalamu wa aina mbalimbali, Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukaiona hii katika mazingira tofauti tofauti. Mara nyingi nimeona watu wengi katika maisha yao wanashindwa na vitu vya kawaida kabisa, na ni kwa sababu katika maisha yao wamejitengenezea mfumo wa kujitegemea. Hawaoni sababu ya kumshirikisha Mungu, hawaoni sababu ya kuanza na Mungu katika hatua za maisha yao. Unaweza ukashangaa kabisa, asubuhi anaamka, badala ya kuanza na maombi ya kumuomba Mungu amtengenezee mazingira ya kutembea kwa usahihi na kwa ushindi katika siku yake, anaanza kwa namna ya kawaida, anaenda shambani kwa namna ya kawaida, analima kwa namna ya kawaida. Kwa hiyo kwa hali hii huwezi ukapata kitu kilicho kizuri na chenye neema na chenye baraka katika maisha yako. Hiyo ni hali mbaya sana kwa Mkristo ambaye anatembea na roho ya mazoea. Jambo la pili ambalo ni madhara pia tunaliona kwenye maisha ya watu ni kwamba mazoea yanakutengenezea mfumo wa kutojiandaa kwa ajili ya mazingira mengine. Mazoea ukiwa nayo yanakutengenezea mfumo fulani kwenye maisha yako ya kwamba huhitaji sana kujiandaa, kwa sababu labda ni njia umeizoea kuipita, labda ni mazingira yale yale ya kazi. Wengine wapo makazini, hawaoni sababu kwamba siku imekuja nyingine mpya, haoni sababu ya kujiandaa kwamba kazini leo nitafanya 1, 2, 3. Anaenda tu kama kawaida. Hiyo ni jambo la hatari sana kwenye maisha yetu ya Kikristo, lakini pia na kwenye maisha yetu ya kawaida, kwa sababu linaondoa ufanisi fulani kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho ya mazoea ikikukalia, utaona tu kawaida, hata huoni sababu wala msukumo wa kujiandaa ya kwamba mbele yako kuna jambo fulani lazima upitie na kuangalia kwa hatua kwa hatua kwamba nitapitia ngazi ipi na ngazi ipi nifikie hatima njema. Kwa hiyo unapoutazama mwaka huu, inawezekana unaona tu kama tarehe zinabadilika, ni maisha ni yale yale. Hapana, kwenye ulimwengu wa roho kuna jambo jipya kabisa limezaliwa.
Amen.
Mpendwa msikilizaji, lazima utambue hili ya kwamba kuna jambo jipya kabisa mwaka huu 2022 liko mbele yako. Kwa hiyo ondoa roho ya mazoea inayokutengenezea mfumo wa kutojiandaa katika mazingira tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu napenda nikushirikishe pia, jambo la tatu ambalo ni madhara unayoweza kuyapata unapotembea na roho ya mazoea ama unapoishi na roho ya mazoea. Mazoea yanakufanya ulizike na ujuzi ulionao, ulizike na ujuzi ulionao na kujiona huhitaji kujiendeleza ama huhitaji kutafuta ujuzi mwingine mpya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni hatari sana katika maisha ya kawaida, lakini pia katika maisha ya Kikristo. Mazoea yanapokukalia, roho ya mazoea inapokaa ndani yako, unaweza ukaona kwamba huhitaji maarifa mengine, lakini ni kushirikisha na kukutazamisha ya kwamba kwenye safari ya maisha yetu vitu vinabadilika, maarifa mapya yanazaliwa. Biblia inazungumza wazi kabisa ya kwamba nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Kwa hiyo unahitaji kujiandaa, unahitaji kujipanga kwa ajili ya mazingira mapya ambayo yanazaliwa, yanayokudai Uwe na maarifa ama ujuzi mpya, lakini roho ya mazoea ikikukalia, hautaweza kuona huo msukumo wa kujiandaa na kujitengenezea mazingira ya kutafuta maarifa mapya ama ujuzi mpya. Roho ya mazoea itakufanya uone uzito, uone hakuna haja ya kutafuta ujuzi mpya. Hiyo ni roho ya mazoea. Itazame na itathmini kwenye hatua za maisha yako. Kama ipo, ni rahisi sana kuitambua ya kwamba utasikia tu ndani yako, huoni msukumo, huoni haja ya kutafuta maarifa mapya. Wengine wamemaliza shule, hawaoni sababu ya kujielimisha tena, na matokeo yake ni kwamba hata kama yuko kazini, atahitajika mtu mwingine wa kuchukua nafasi yako, kwa sababu maarifa na ujuzi ulionao inawezekana kwa sababu ya wakati maarifa hayo hayahitajiki tena. Kwa hiyo ni muhimu sana Mungu akusaidie roho hii ya mazoea ikuondoke, ili uone wepesi na nia ya dhati kutoka moyoni mwako ya kutafuta maarifa na ujuzi mpya unaohitaji katika msimu huu na mwaka huu ambao Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu ya nne ambayo ni madhara ya roho ya mazoea. Mazoea yanakutengenezea hali ya kutokuwa na mpango wa kubadilika. Yanakutengenezea hali ya kutokuwa na mpango wa kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapotembea kwenye maisha ya mwaka huu 2022, Mungu atusaidie sana. Roho ya mazoea ikikukalia, unaweza usione sababu wala haja ya kufanya mabadiliko. Unaweza ukafikiri maisha ni haya haya. Hapana. Mungu atusaidie tu wana wa Mungu, na katika kanisa Mungu atusaidie katika kupanga mikakati. Panga mikakati ambayo italeta sura ya mabadiliko ndani yako, ili roho ya mazoea hii isikukalie, na ikikukalia hautaona umuhimu wa kutengeneza mipango inayozaa mabadiliko katika maisha yako, inayozaa mabadiliko kwenye utumishi wako, inayozaa mabadiliko kwenye hatua zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nipende pia kumalizia na sababu ya tano ama madhara ya roho ya mazoea ambayo sasa ni ya tano. Mazoea ama roho ya mazoea inapokukalia inakuondolea hali ya kumwomba Mungu, hali ya kumwomba Mungu. Unaweza ukanyanyuka na ukaanza safari bila ya kumwomba Mungu kabisa. Unaweza ikakutokea. Tunaona ya kwamba katika maisha ya watu wengi anatakiwa kufanya jambo, lakini haoni msukumo, haoni haja ya kumshirikisha Mungu katika safari yake. Na hii ni kwa sababu tu kuna kitu kimeingia ndani yake, na hicho kitu kinaitwa roho ya mazoea, kwamba tunaenda hivi hivi, tunaanza na kitu fulani, tunafuata kitu fulani, na katika hayo maandalizi na katika hizo hatua haoni kwamba kuna haja ya kumuita Mungu, haoni kwamba kuna haja ya kumwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii roho ya mazoea ni hatari sana katika mwili wa Kristo, na ni ombi langu mbele za Bwana ya kwamba Mungu atusaidie na Mungu atuelekeze ili tuweze kujiepusha na hiyo roho ya mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe mtumishi ambaye unanifuatilia katika studio hizi za Sibuka FM. Neno la Mungu linatufundisha na kutuelekeza, na tunapotafakari habari hii kuna mambo ambayo ninapenda nikutazamishe ya kwamba katika mwaka huu 2022 kuna mambo mapya ambayo yapo, kuna mazingira mapya ambayo yapo. Wapo watu katika Biblia tunasoma maisha yao yalipata shida katika safari zao walipokuwa wanaenda, na kutokana na utaalamu waliokuwa nao walifika mahali wakaona hakuna sababu ya kumshirikisha Mungu, lakini Mungu aliingilia kati. Lakini pia ipo mifano katika Biblia tunaiona. Mfano tunamtazama mtumishi wa Mungu Musa kwenye safari yake Alifika mahali akaona ya kwamba bila Mungu katika safari hii, pamoja na kwamba alisisitizwa na kuelekezwa ya kwamba katika safari yake lazima mshirikishe Mungu, alifika mahali wakamkorofisha Mungu katika safari yao, kwa maana kwamba wakamwasi Mungu. Msimamo wa Musa tunauona ya kwamba pamoja na kwamba walimkosea Mungu, Musa aliona umuhimu wa kwenda na Mungu. Akaomba mbele za Bwana ya kwamba Mungu usituache, usitupungukie. Nikuambie mpendwa msikilizaji ya kwamba inawezekana umekosana na Mungu. Kukosana kwako na Mungu kisikufanye uende peke yako mwaka huu. Rudi mbele za Bwana, patana naye ili uweze kwenda naye mwaka huu, kwa sababu unamhitaji tu.
Amen. Amen.
Hata kama ulikosana naye, patana naye ili aweze kukusaidia.
Amen.
Usinyanyue hatua nyingine katika msimu huu, katika mwaka huu, bila ya kuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atusaidie katika maisha yako pia, ama katika safari yako. Wapo watu unaweza ukawapuuzia. Hii ni sehemu tu ya roho ya mazoea kukukalia. Watu wanaweza kazaliwa kwenye maisha yako, ama Mungu akakuinulia watu ukawaona wa kawaida, hawana msaada kwako. Tunamuona Yusufu katika Biblia, alizaliwa katika familia, alikuwa na kitu cha kimungu, lakini kwa sababu ya mazoea ya ndugu zake, wale kaka zake walimuona ni mtu wa kawaida, hawakuthamini kile kilichokuwa ndani yake, na ilitokea kwamba wakamuuza, na tena walikusudia kumuua, waliwaza mabaya, lakini ndani yake walimuona ni mtu wa kawaida. Kama ambavyo tunaona baadhi ya watu wanaotuzunguka Mungu anatuinulia, tunawaona wa kawaida sana. Tunawatazama kwa jinsi ya mazoea kwamba hawana kitu, hawana lolote kwenye maisha yetu. Mungu amekupa hawa watu wamekuzunguka sio kwa bahati mbaya. Mungu amekuinulia hawa watu wakusaidie. Kuna kitu cha muhimu kwako kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya safari yako. Katika safari ya kawaida lazima utafakari, unasafiri na nani? Ni msaada kwako ama ni mzigo kwako? Mungu akufungue macho uone kwamba kuna watu ambao ni muhimu kwenye safari ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ninapomalizia ujumbe wangu ninaomba nikupe dondoo ambazo tutamalizia kwa maombi. Na katika dondoo hizi ninapenda sana nikushirikishe ya kwamba roho hii ya mazoea ni chukizo kwa Mungu. Kwa hiyo tunapoenda na kusafiri katika mwaka huu lazima tuitubie. Kwa hiyo katika maombi yako na katika maisha yako ya kila siku, ili Mungu akusaidie, lazima uachilie toba kwenye maisha yako, ili roho ya mazoea, hali ya mazoea iliyojengeka ndani yako iweze kuondoka. Lazima kwenye maisha yako, na hili ni ombi letu ya kwamba ndani yako ionekane hiyo haja, iumbike hiyo haja ya kwamba kwenye hatua zako usiende mwenyewe, na kama ulienda mwenyewe rudi kwa Mungu, omba toba ili akusaidie, ili usiende kwa mazoea hayo. Jambo la pili ambalo ninakushirikisha ya kwamba ni muhimu kwako ulizingatie katika safari ya mwaka huu ni kwamba Mungu akupe utulivu, akupe utulivu na usikivu wa kupokea maelekezo yake katika safari ya maisha yako kwa mwaka 2022.
Amen.
Aondoe ile hali ya uharaka ndani yako. Ni ombi langu mbele za Bwana kwamba Mungu akusaidie, akusaidie na akupe utulivu. Sio tu utulivu, pia akupe na usikivu wa kupokea maelekezo yake na ya kusaidia katika safari yako ya maisha kwa mwaka 2022. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na jambo la tatu ambalo ni muhimu kwako pia kwa mwaka 2022 ni kwamba omba Mungu akupe utayari wa kuwapokea watu waliokuandalia kutembea nao kwa mwaka 2022.
Amen.
Amen.
Omba kwa Mungu.
Amen.
Usiende tu kwa sababu hawa ni marafiki zangu, nimewazoea, ni ndugu zangu, ni wapendwa wangu. Hapana, wengine hawatakufaa kwa mwaka huu. Kubali Mungu akupe marafiki wapya, watumishi wapya ambao watakusaidia. Katika utumishi wa Musa huwa anajifunza kitu kikubwa sana. Mungu alimuinulia akina Haruni, alimuinulia wakina Huri. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao walikuwa Beneti na Musa. Alitambua thamani yao, Aliwashirikisha. Lakini tunaona pia mtumishi wa Mungu Danieli kwenye utumishi wake na katika zamu yake aliyokuwa nayo, alikuwa na watumishi wenzake ambao aliona umuhimu wa kuwashirikisha. Kwa hiyo katika mwaka huu na katika safari ya mwaka huu, Mungu akusaidie, akupe utayari wa kuwapokea watu aliyokuandalia kutembea nao kwa mwaka 2022. Wapo watu kabisa na ni sahihi ambao hautajuta kutembea nao, hautajuta kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akubariki sana mpendwa msikilizaji. Ujumbe huu uwe baraka kwako na msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na akubariki sana. Na ninapomalizia nitaenda kuomba mbele za Bwana kwa ajili yako ili Mungu afanyike baraka kwenye maisha yako, awe msaada pia katika hatua zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi naomba ufunike macho yako mahali ulipo tuweze kuomba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, asante kwa upendo wako katika maisha yetu. Asante kwa neema yako ambayo umetupa katika Kristo Yesu. Tunasogea mbele zako e Bwana, tukitazama safari ya mwaka 2022. Ni safari ambayo tayari imeanza na tunaona leo tuko tarehe ya 23 ya mwezi wa kwanza. Mambo mengi yamefanyika. Mungu, tunarudi mbele zako kwamba tunaomba toba mbele zako ya kwamba hayo mambo ambayo tumeyafanya, tumeyawaza, tumeyatenda kinyume na mapenzi yako e Bwana, katika hali ya mazoea ya kwamba Januari ninapaswa nifanye hivi na hivi, hatukukushirikisha wewe, hatukukuita e Bwana, hatukuona haja ya kulitia jina lako. Ninaomba e Bwana utusamehe, uturehemu kwa namna ambavyo Bwana tumeenenda. Mungu tusaidie, uturehemu kwa njia zetu e Bwana, uturehemu kwa namna tulivyoenenda katika safari hii e Bwana. Hatuwezi kwenda peke yetu. Musa alisema usipotuchukua mahali hapa e Bwana, usiende pamoja nasi, usituchukue mahali hapa kama hautaenda pamoja nasi. Nasi Mungu tunaona haja ya kwamba mwaka 2022 tunahitaji kwenda na wewe, tunahitaji kutembea na wewe. Mungu, usipoenda pamoja nasi e Bwana, hakuna chochote ambacho tunaweza kuivisha, hakuna chochote ambacho tunaweza tukafanikiwa. Tunaweza tukaona ni kawaida, lakini njia zetu na hatua zetu e Bwana ziko mikononi mwako. Maisha yetu yako mikononi mwako Bwana. Pamoja na kwamba tumeenda kwa mazoea, Mungu ninaomba uturehemu, ninaomba umrehemu kila mmoja ambaye amefanya jambo kwa hali ya mazoea, amefanya jambo kwa sababu ya ujuzi wake, kwa sababu ya maarifa yake, haja kushirikisha, hajaona sababu ya kukushirikisha. Mungu ninaomba umsamehe. Ninasogea mbele zako e Bwana kwa ajili ya wilaya hii, kwa ajili ya mkoa huu wa Simiyu na wilaya hii ya Maswa na nchi hii e Bwana, na kila msikilizaji anayefuatilia haya matangazo, ninaenda mbele zako e Bwana kwa ajili yake. Mungu upate kumsamehe. Ninaachilia toba kwa hali yoyote ambayo imejiinua ndani yake. Inawezekana ni uzoefu alionao. Mungu ninaomba umsamehe, ninaomba umtakase Bwana, ndani yake kujengeke hali ya hofu yako e Bwana, ya kuona kwamba hakuna safari anayopaswa kuenenda, hakuna sababu ya kunyanyua mguu wake bila kuliitia jina lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli Bwana, wakati mwingine ni haraka zetu katika maisha yetu, ni kweli kabisa kwa sababu ya ubinadamu wetu, lakini tunapoanza mwaka huu e Mungu